Bao la kujifunga la Kevin Kijiri katika kipindi cha pili kwenye dakika ya 86 ya mchezo kuelekea mwishoni mwa mechi ndilo lililoamua mechi kali, mechi ya watani wa jadi kati ya Simba waliokuwa wenyeji dhidi ya Yanga, ambapo mwisho wa siku Yanga wakaibuka kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Ni katika mechi kali, mechi ambayo katika kipindi cha kwanza Simba walionekana kucheza vizuri zaidi, lakini kipindi cha pili Yanga wakatawala zaidi. Lakini mwisho wa siku Yanga wakaibuka na ushindi huo wa bao 1-0. Lakini mbali na ushindi huo, ukiangalia kiundani zaidi unaweza kusema kana kwamba golikipa Musa Kamara wa Simba leo haikuwa siku nzuri kwake ofisini. Licha ya kufanya majukumu kadhaa ikiwamo kucheza michomo ya kulenga lango ya minne iliyopigwa na Yanga leo hii, lakini Musa Kamara alikuja kufanya makosa ambayo mwisho wa siku yalichangia kwa kiasi kikubwa ushindi wa Yanga dhidi ya timu yake ya Simba. Ni kwa sababu gani? Katika tukio hilo lililozaa bao na kuipa Yanga ushindi katika dakika 86 kuelekea 87, mpigaji wa mpira husika alikuwa ni Clatous Chota Chama aliyekuwa ameingia uwanjani takriban dakika 2 tu zimepita tangu kuingia kwake, lakini kulitokea faulo. Hapa ndipo ambapo nataka ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level kukuelezea nini kilichojiri kiasi ya kwamba naweza kusema golikipa Musa Kamara hakuwa katika siku yake nzuri ofisini leo hii, kwa sababu alifanya jitihada nzuri, alifanya mambo mengi kwa usahihi, lakini katika tukio hili akafanya yale ambayo kwa kiasi fulani yalichangia kuirahisishia Yanga kupata ushindi katika mechi ambayo pengine kwa namna ilivyochezwa isingeshangaza kuona kana kwamba inamalizika kwa sare. Ni kwa sababu gani? Kwenye tukio hili mwamuzi Ramadhani Kayoko alinyoosha mkono juu kuashiria kwamba pigo lisilokuwa la moja kwa moja, indirect free kick. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, kwa kawaida wakati mechi ikichezwa, matukio yote ya faulo yanayohusiana na pigo la moja kwa moja, tunasema free kick, direct free kick, ni yale tu yanayohusisha mambo mawili. Moja, pindi mpira unapokuwa umeshikwa na mpinzani, yani kunawa, handball. Kama mpira umeshikwa, hilo ni pigo, tunasema pigo la moja kwa moja, ni free kick. Lakini matukio mengine ambayo huhusisha mipira ya kupigwa faulo za moja kwa moja ni panapokuwa na faulo inayohusisha migusano ya kimwili, tunasema contact foul. Yani kwa mfano mtu kamkwatoa mwenzake, kampiga teke, vyovyote vile, lakini ni faulo inayohusisha viungo kugongana. Yani mmoja anayecheza faulo amehusisha kiungo chake kukigonga kiungo cha mchezaji mwingine isivyostahili, kwa maana kwamba ile tunasema kwenye fouls and misconduct katika sheria za mpira wa miguu ni sheria namba 12. Lakini faulo nyingine zote zisizohusisha mpira kunawa, yani kuushika mpira, ama faulo za kugongana miili, matukio mengine yote faulo zake huwa zinaitwa ni indirect free kick, yani sio mapigo ya moja kwa moja. Kwa maana ipi? Ni kwamba ni mipira ambayo huhitaji kuguswa na mchezaji zaidi ya mmoja kabla ya kwenda wavuni, na pengine mpira kuhesabiwa kwa bao endapo utaingia wavuni. Kwa sababu hiyo, matukio ya namna hiyo yanayohusisha indirect free kick, waamuzi hufanyaje? Huwa wanainua mkono juu na hawaushushi mkono mpaka mpira unapoguswa na mchezaji mwingine wakati unapopigwa. Sasa katika tukio hilo la dakika 86 kuelekea 87 kulitokea faulo ambayo ilichezwa na Augustine Okejepha kwa kuinua mguu zaidi juu, namna ambayo mwamuzi Kayoko aliona kana kwamba ni indirect free kick kwa sababu aliinua mguu lakini hakuwa amemgusa mtu yoyote, ingawa ilikuwa ni faulo. Kwa sababu hiyo kiashiria kwamba ilikuwa ni indirect free kick. Tazama, utaona Kayoko ameinua mkono wake juu kuashiria kwamba ni indirect free kick. Kwa sababu hiyo pigo lolote litakalopigwa linahusisha mguso wa mpira wa zaidi ya mchezaji mmoja. Chama alikwenda kupiga mpira ule, sote tunakumbuka vizuri, lakini akapiga moja kwa moja, wala hakutaka mpira umguse mchezaji mwingine. Mbinu mojawapo ya mpira kuguswa na mchezaji mwingine ni wachezaji wanaopiga huo mpira. Kwa mfano Yanga leo hii ilipaswa Chama aguse alafu mwingine apige, au mwingine aguse yeye apige, au wapasiane, au apige shuti limbabatize mchezaji yeyote wa Simba wa Yanga. Hapo itakuwa tayari mpira umeguswa na mchezaji mwingine wa pili, au golikipa akiugusa ukaingia wavuni ni wavu. Lakini pigo ambalo ni indirect free kick likipigwa moja kwa moja halafu kipa kwa mfano umemshinda au kauachia, umeenda umeingia wavuni, huwa sio bao, kwa sababu mpira ni lazima uguse mtu mwingine kabla ya kuendelea kuchezwa na kuonekana kwamba ni movement, ni mwenendo sahihi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini Chama alipopiga moja kwa moja, Musa Kamara, hapa ndipo naposema ilikuwa siku yake nzuri ofisini, alipaswa huo mpira hata angeuachia ungeenda wavuni, sio bao.
Ndio, na mbali ya kwamba ulikuwa unaonekana unatoka nje, lakini tunafahamu vizuri golikipa kanuni zao, safety first, usalama kwanza. Huwezi ukaachia mpira kwa kuassume tu, kwa kufikiria tu kwamba unatoka nje. Kwa hiyo Kamara alifanya kwa usahihi kwenda kuucheza. Bahati mbaya kwake, badala ya kuupiga utoke nje, ambayo hili sasa ni swala la pili, ni kwamba alichofanya ni kujaribu kuudaka, matokeo yake akaurejesha ndani. Mwisho wake tunajua kilichotokea baadaye. Maxi Mpia Nzengeli alijaribu kutaka kufunga, Kapombe katika harakati za kuokoa, bado mpira tena ukamgonga Kevin Kijiri ukaingia wavuni. Kwa hiyo pale kuna tatizo lingine, tunasema sio siku nzuri kwake ofisini, kwa sababu lau kama angefanya maamuzi mepesi, badala ya kutaka kudaka mpira kama nyani, alitakiwa tu autoe nje, halafu wajipange wacheze kona, au angeweza hata kutoa kama angekuwa na uwezo wa kuutoa uende karushwe sawa, au aupute au panchi uende mbali sawa, lakini kwa namna shuti ilivyopigwa na Clatous Chota Chama, mpira kama ukizunguka lakini ukiwa na kasi, uamuzi sahihi ulikuwa ni kufanya utoke nje ili iwe kona na kulifanya lango lake liwe salama. Lakini Musa Kamara, golikipa mzoefu, golikipa wa timu ya taifa ya Guinea, akajaribu kuudaka na kisha matokeo yake akaurejesha vyema uwanjani na kuzaliwa bao. Sasa kuhusiana na lile tukio la kwanza ni kwamba kama nilivyotoka kueleza awali, angeuacha mpira hata ungeingia wavuni ungekuwa sio bao, kwa sababu ulikuwa unahitaji lazima uguse na mtu mwingine, na Chama alikuwa ameupiga katika namna ambayo hakuna mchezaji mwingine yoyote alikuwa ameugusa isipokuwa yeye kipa alipoucheza. Ndipo ukitazama vizuri marejeo ya picha na video, mwamuzi Kayoko ndipo akashusha mkono kuashiria kwamba sasa mpira unaweza kuendelea kuchezwa baada ya golikipa Musa Kamara kuugusa mpira huu ambao ulikuwa umepigwa na Clatous Chota Chama. Mwisho wa siku Yanga akapata bao hilo. Lakini vinginevyo katika mechi nzima, licha ya matukio kadhaa ambayo yalionekana kuwa na utata, ikiwamo katika dakika 30 wakati Mudathir Abbas alipoonekana kumchezea faulo Kibu Dennis Prosper, lakini mwamuzi na wasaidizi wake waliona kana kwamba hakukuwa na faulo. Lakini vinginevyo mechi ilikuwa na mvuto sana, kulikuwa na ushindani wa kila namna kwa timu zote mbili. Katika kipindi cha kwanza Simba walikuwa wanaonekana kucheza vizuri zaidi, ingawa kwenye umiliki wa mpira ni Yanga ndio waliomiliki zaidi. Mpaka mapumziko tunakumbuka vizuri, Simba walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 49, ilhali Yanga wakimiliki mpira kwa asilimia 51. Lakini kwenye mashuti shots, hii ilikuwa ni possession. Kwenye mashuti kuonyesha namna gani mechi ilikuwa tough, ilikuwa ngumu katika siku hii ya leo, ni kwamba mashuti mpaka mapumziko Simba na mawili, moja limelenga lango, Yanga pia wakiwa wamepiga mashuti mawili, moja limelenga lango, huku matukio makubwa zaidi yakikumbukwa ni katika dakika ya 5 pale Leonel Ateba Mbida alipokaribia kufunga, amebaki yeye na golikipa Djigui Diarra, lakini matokeo yake Djigui Diarra akawa mwepesi na kwenda kucheza mpira husika na kuinusuru timu yake ya Yanga kuruhusu bao la mapema ndani ya dakika 10 za awali. Lakini katika dakika 41 kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza, Yanga pia walikaribia. Matokeo yake mpaka mechi inakamilika, utaona kana kwamba kipindi cha pili Yanga walicharuka zaidi na iliwanufaisha kwa kuonekana katika baadhi ya maeneo wakiwa na takwimu bora zaidi kulinganisha na Simba, zikiwamo hasi na chanya. Hasi nikimaanisha mpaka faulo Yanga walionekana wako juu zaidi, kuonyesha kana kwamba walikuwa more aggressive, wapambanaji zaidi katika kuhakikisha wanapata matokeo dhidi ya watani zao wa jadi. Kwa sababu gani? Mwisho wa mechi overall umiliki wa mpira possession, Simba ilikuwa asilimia 46, Yanga asilimia 54. Lakini katika kumiliki huko mpira hakukuwa bure bure. Kwenye upigaji mashuti tunasema shots. Shots, Simba mwisho wa siku wakawa wamepiga mashuti 6, matatu yamelenga lango. Kwa lugha nyingine waliongeza mashuti 4 katika kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha kwanza tunakumbuka Simba alipiga mashuti mawili, moja limelenga lango, lakini mwisho wa mechi ikawa ni mashuti 6, matatu yamelenga lango, wakiwa wameongeza mashuti 4 kulinganisha na mawili ya kipindi cha kwanza. Lakini Yanga wakawa kwa ujumla wamepiga mashuti 8, 4 yamelenga lango. Ikumbukwe pia Yanga mpaka mapumziko walikuwa na mashuti mawili, moja limelenga lango. Kwa hiyo kwenye kulenga lango aliongeza matatu, lakini kwenye mashuti kwa ujumla kutoka mawili wakaongeza 6 yakawa 8. Lakini pia katika eneo la tunasema kona, kwa mfano kona, mpaka mwisho wa mechi Yanga walionekana kupiga kona 3, ilhali Simba wakipiga kona 5, Yanga wakipiga kona 3. Kwa hiyo kona Simba walipiga nyingi zaidi. Lakini hata ukienda kwenye faulo ambazo mpaka mapumziko Simba walikuwa na faulo 13 dhidi ya Yanga 11, lakini baada ya kukamilika kwa mechi Simba walibaki na faulo 17, Yanga faulo 20. Kwa lugha nyingine, kipindi cha pili Simba walicheza faulo 4, ila hali Yanga walicheza faulo nyingine 9. Kwa hiyo Yanga kipindi cha pili katika ile aggressiveness, katika hali ya upambanaji ndio pengine imechangia kwa kiasi kikubwa. Lakini hata kwenye kadi za njano, yellow cards, tunakumbuka mpaka mapumziko kadi za njano zilikuwa moja moja, lakini mpaka mechi inakamilika Simba walipata kadi 2 za njano, Yanga kadi 5, kuashiria juu ya kile ninachokisema juu ya hali ya kupambana zaidi, kujaribu kuwini mipira yote 50 kwa 50. Matokeo yake wakati mwingine wakajikuta wakicheza faulo nyingi zaidi. Mwisho wa siku, hasa katika kipindi cha pili, Yanga walionekana kucheza vizuri zaidi, kutawala mechi zaidi na kulifikia zaidi lango la Simba kama ambavyo takwimu zinaonyesha. Matokeo yake full time Yanga wakaondoka na ushindi mwingine wa bao 1-0. Maana yake ni nini? Ni kwamba Yanga sasa wanapata ushindi wa 4 mfululizo katika michuano yote dhidi ya watani zake wa jadi Simba. Ni kwa sababu gani? Katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita Yanga mechi ya mzunguko wa kwanza walishinda 5-1, mzunguko wa pili walishinda 2-1. Mwanzoni mwa msimu huu, kuashiria kuanza kwa msimu mpya 24-25 kwenye ngao ya jamii, nusu fainali Yanga waliwafunga Simba kwa bao 1-0, na leo hii Yanga wanashinda tena bao 1-0 lililotokana na kujifunga kwa Kevin Kigiri. Kwa hiyo Yanga mechi 4 mfululizo wanashinda dhidi ya watani zao wa jadi Simba. Lakini jambo lingine ni kwamba Yanga wamezidi kujiimarisha katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ushindi wa leo hii dhidi ya Simba unawafanya sasa waendeleze mwenendo chanya wa 100% wa matokeo, kwa sababu mpaka sasa mechi ya 5 Yanga leo hii zote wameshinda. Yes, win. Zote wameshinda. Matokeo yake wana pointi 15 katika mechi 5 kati ya 15, ikiwa ni ufanisi ukizidisha hapa ukiangalia hapa ufanisi wao utagundua ni 100%. Yes, lakini hiyo haitoshi. Yanga bao lao moja leo hii limewafanya sasa kwenye mabao wawe na mabao 9 ilhali hawajaruhusu bao lolote. Ndio timu pekee katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa kufikia raundi ya 5 kwao, wengine wakiwa wamecheza mpaka raundi 8, wengine raundi 6, wengine raundi 7, lakini ndi Yanga pekee ndio ambao mpaka sasa hawajafungwa, hawajatoa sare, hawajaruhusu bao. Wana rekodi nzuri. Je, Mwalimu Miguel Gamondi na timu yake wataendeleza moto huu mpaka mwisho wa msimu? Maana safari bado sana, ndio kwanza mechi ya 5, bado mechi 25 ili kukamilisha safari ndefu ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 24-25. Kwa kocha Miguel Gamondi, wachezaji wake na Yanga kwa ujumla, kwa sababu kwamba wanapata matokeo chanya hata katika nyakati ngumu. Ni kwa kukumbushia tu katika vikosi vya timu zote mbili leo hii, kama ambavyo tulitabiri kupitia jukwaa hili la MBWADUKE Stats Sport Next Level, Mwalimu Fadlu Davids aliingia na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na 4-2-3-1, na wachezaji alioanza nao ni wale wale ambao tulipredict, tulikadiria kabla ya mechi kuchezwa, ambao ni golikipa Musa Kamara, namba 2 alicheza Shomari Kapombe, 3 alianza Mohamed Hussein Tshabalala, mabeki wa kati alikuwa Abdurazak Hamza pamoja na Shema Fondo. Viungo wale ukabaji alikuwa ni Yusuf Kagoma na Deborah Fernandez Mavambo, wakati viungo watatu wa ushambuliaji kulikuwa na Jean Charles Ahoua katikati, kushoto na kulia kulikuwa na Joshua Budo Mutale pamoja na Kibu Dennis Prosper, ile hali mshambuliaji kinara leo hii akianza mchezaji wa kimataifa kutoka Cameroon Leonel Ateba Mbida. Lakini kwa Yanga, kwa mwalimu Miguel Gamondi, yeye kama ambavyo tulitabiri kwa usahihi na ikawa hivyo kwa 100% juu ya kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi, ni kwamba yeye naye aliingia kwa mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Golikipa alikuwa Djigui Diarra, namba 2 Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Shadrack Sakaboka. Mabeki wa kati alikuwa Ibra Baka pamoja na Dickson Job, ingawa baadaye alikuja kuingia Bakari Nondo Mwamnyeto kuongeza idadi ya mabeki wa kati ili kulinda ushindi baada wao kupata bao pekee la ushindi katika mechi hii. Lakini katika viungo wawili wa ukabaji kulikuwa na Khalid Aucho Doctor na Mudathir Yahya Abbas. Viungo watatu wa ushambuliaji katikati alikuwa Stephane Aziz Ki, kushoto na kulia kulikuwa na Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua, ilhali mshambuliaji kinara akiwa ni Prince Mpumelelo Dube. Hata hivyo kipindi cha pili nafahamika vizuri, Yanga walibadilisha kufanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kuingia kwa Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda, Clement Mzize Walidi waliotoka wakiwa ni pamoja na Prince Dube, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki. Itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri katika mechi zilizobaki, maana ni nyingi 25. Lakini kwa Simba wao leo hii ikiwa ni mechi ya 6, wanapoteza mechi ya kwanza, wameshatoa sare moja ya 2-2 dhidi ya Coastal Union, lakini nyingine 4 wakishinda.
Kocha Fadlu Davids na timu yake yenye wachezaji wengi wapya kama alivyokuwa yeye mpya katika benchi la ufundi, bila shaka wana mambo ya kuyafanyia kazi ili kuboresha matokeo yao katika mechi zijazo, hususan namna ya kuconnect katikati pale wanapomiliki mpira kwenda kumlisha Leonel Ateba Mbida ambaye alionekana yuko vizuri lakini akikosa support ya kutosha, kwa sababu wakati mwingine anawini mipira ya juu lakini inakosa mtu wa kuimalizia kwa usahihi. Lakini kwa Yanga kuona namna gani watadumisha mwenendo chanya, ingawa leo hii walipata kashikashi kadhaa ikiwamo zile ambazo ililazimika golikipa Djigui Diarra afanye kazi ya ziada ili kuwanusuru. Itakuwa vipi? Endelea kuunga mkono channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.